بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب البيع، باب بيع العرايا وغير ذلك. والعرايا جمع عارية، وهي بيع الرطب على رؤوس النخل بالتمر. والعرايا جمع عارية، وهي بيع الرطب على رؤوس النخل بالتمر. والحديث الأول في هذا الباب عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لصاحب العارية أن يبيعها بخرصها، ولمسلم بخرصها تمرا يأكلونها رطبا. الإمام أبو محمد الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد بن علي بن سرور المقدسي رحمه الله تعالى في كتاب شاكي Umdatul Ahkam من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، kwenye kitabu al-Bay' ameweka mlango unaitwa babu al-araya, sema babu al-araya wa ghairi dhalik. Huu ni mlango wa araya, mlango wa makisio na sio kuwa hayo. Na neno araya kama wanavyoeleza wanavyuoni ni wingi wa neno ariya, ni wingi wa neno ariya. Na ariya maana yake ni kuziuza tende tosa, bai'u rutabi, kuziuza tende tosa ala ruusi nakhli, zilizoko juu ya mtende, bitamri, kwa tende kavu. Wakulima katika baadhi ya nyakati huwa wanahitajia vyakula na hawana pesa za kununulia chakula, mazao bado yako shambani. Kama wakulima watende mathalan, inafika wakati mtu anahitajia tende kama chakula chake, sababu ilikuwa ni sehemu ya chakula muhimu sana katika maisha yao. Kwa hiyo anahitajia, lakini tende zake bado hazijakomaa au bado hazijasilihi kuvunwa, ni rutab. Anakwenda kwa mtu mwenye tende kavu, anamwambia mimi nataka tende hizi, lakini tende zangu bado ziko juu ya mti, kwa tufanye makisio, unipe hizi nipate chakula. Hii mahitajio haya yako kwa wakulima katika karibu mazao yote, hasa vile vyakula au mazao ambayo hufanywa vyakula, lakini pia kwa wachuuzi wanaonunua bidhaa hizo. Anaweza akaja akamfuata mkulima, hizi tende nazitaka mimi, ukivuna nitazihitajia mimi, lakini nakupa kwanza hizi tende zangu kavu, tutazikisia hizi. Basi hivyo hivyo wenye mahindi wanaweza kufuatwa, wenye maharage wanaweza kufuatwa, wenye mpunga wanaweza kufuatwa, wenye ngano. Sasa sheria inalitazama vipi? Na sisi tumezungumza mwanzo kabisa mlango huu Kwamba sheria ya dini yetu imegusa kila sehemu, kila nukta na kila uwanja wa maisha ya mwanadamu. Haikuacha wafanyabiashara, haikuacha wakulima, haikuacha wafugaji, haikuacha watu aina yote. Kila mahali sheria imetoa muongozo. Sasa katika hili sheria ina muongozo gani? Ndio hizi hadithi ambazo tunataka kuzisoma sasa hivi. Si masala ya kujifanyia tu kwa awatif, watu wakatumia hisia zao na hamasa zao na hawa za nafsi zao katika kuyaendea mambo. Ni sharti wajue kwamba kuna muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwenye kitabu chake au kupitia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa anasema an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama rakhasa li sahibi al-ariya, amemruhusu mtume sallallahu alayhi wasallama amemruhusu mwenye mtende au mwenye kukisia. Kusema ai sahibi al-ariya, ai sahibi an-nakhla al-ariya, kwa maana itakuwa ni sifa ya mausufi ambayo ni mahdhufu. Rakhasa li sahibi an-nakhla al-ariya, amemruhusu mwenye mtende wenye kukisiwa, wenye kufanywa makisio. Kwa fa'aliya min arahu ya'ruhu idha qasadahu fahiya bimaana maf'ula. Ameruhusu kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amemruhusu mwenye mtende wenye kukisiwa ayabi'aha bi kharsiha, kuuza au kuziuza hizo tende kwa kuzikisia. Ayabi'aha bi kharsiha, kuziuza hizo tende bi kharsiha, kwa kuzikisia. Khars maana yake ni kukisia, bifathi al-kha inasoma ay taqdiruha. Haya vipi? Anasema walimuslimin, na ana Imamu Muslim riwaya inayosema bikharsiha tamra, kwa kuzikisia hali ya kuwa ni tamr, yani hali ya kuwa ni tendekavu. Yaakulunaha rutaba, wanazila hali ya kuwa ni tende tosa. Yaakulunaha rutaba, wanazila hali ya kuwa ni tende tosa. Kusema tamran ni rutaban jaffa, tende zilizokauka. Maana yake nini? Anakusudia nini? Kwanza nataka tufahamu kwamba tende ni katika mazao ambayo yanaingia riba, yaani kuuza tende kwa tende bila kujali naui zake, kwamba hii ni rutab au hii ni safrawi au hii ni kadha au hii ni ajwa, na aina zake nyingi. Unasema ziko aina zaidi ya 400 za tende. Kwa aina zake kuuza tende kwa tende kunaingia riba, isipokuwa yakipatikana mambo mawili: kukabidhiana hapo hapo kabla ya kuachana, na kadhalika kulingana sawa katika wizani au katika kaili. Haifai kuuza tende ila iwe sawa kwa sawa, kilo moja kwa kilo moja, hapo kwa hapo, watu wakabidhiane hapo kwa hapo. Haitafaa kuuza kilo moja kwa kilo moja na nusu, au kwamba tende hizi ni nzuri sana, zina thamani, kwa hiyo hizi zitauzwa kilo moja kwa zile mbaya kilo mbili. Haifai, ni riba. Kama vile ambavyo kwenye mahindi, kwenye mtama, kwenye maharage, kwenye mchele, kwenye ngano, kote kuna riba. Huwezi kusema kwamba mchele huu basmati hii kilo 5 nitakuuzia, nitakupa kilo 5 unipe wewe mchele wa kienyeji mathalan wa Mbeya au mchele wa Kihurio au wa wapi kwa kilo 20 au kwa kilo 10, haifai. Sawa kwa sawa. Na hakuna masala njoo kesho, wanipa sasa hivi na mimi nitakuletea kesho, au wewe nipe baadaye nitakuletea, nitapita kwenye godown au store nitakuletea, iwe hapo kwa hapo. Vitu kama hivi vinauzwa kwa mtindo huo, na haitakiwi kupatikana riba ndani yake, riba ya fadhli au riba ya nasia. Riba ya fadhli maana yake ni riba ya kuzidisha, ikawa hiki kimoja kimezidi, kingine kiko pungufu. Na riba ya nasia ni riba ya kutoa muda, nipe sasa hivi nitakuletea baadaye. Kwa hiyo katika biashara ya tende hili halifai, linaingia riba ndani yake. Sasa masharti haya mawili, mambo haya mawili yakikosekana, hiyo itakuwa ni riba na biashara itakuwa ni batil. Na ndio maana Mtume صلى الله عليه wasallam akakataza bei ya muzabana kama tulivyosoma jana. Sasa miongoni mwa kanuni za kisheria ambazo zinatufafanulia mambo ya riba hasa katika mazao ni kwamba kujua kwamba hivi vitu vimezidiana, kwamba hii ni kilo moja yauzwa kwa kilo 2 au kwa kilo 1.5, kujua hivyo ni riba na ni haramu. Kadhalika kuto kujua kwamba hivi vimezidiana au havijazidiana, hiyo pia haifai. Kwa mfano mimi nakupa kilo 10, wewe wanipa tu, achukua tu mrundo huo wa vyakula. Kama mahindi nakupa kilo 10, mimi nimeyapima, au debe moja nimekupa wewe, wanaambia wewe chukua tu, mimi sijayapima, chukua tu, haijulikani kilo ngapi. Aljahlu bitamathul kalilmi bitafadhul, kutokujua kufanana, ikawa hamjui kwamba viko sawa au haviko sawa, ni kama vile kujua kuwa vimezidiana. Sasa jambo hili linakuja katika tende vile vile. Ikiwa tende bado iko juu ya mti na hii kavu mimi nishaipima kwamba hizi ni kilo 10, lakini zile ziko juu ya mti hatujajua zitatoka ngapi, haifai, itakuwa itaingia katika mlango wa riba, mlango ule wa aljahlu bitamathul kalilmi bitafadhul. Lakini kwa sababu ya mahitaji fulani sheria ikatoa mlango, ikafungua mlango wa araya, basi zikisiwe. Na kuna watu ni mabingwa, watu hodari wa kukisia. Akitazama tu mtende wako, makoli yalivyokaa mitende na tende zilivyokuwa zimestawi, anakuambia hizi ni kilo kadhaa, basi ipatikane hivyo. Ndio maelezo haya. Mtume صلى الله عليه wasallam ametoa ruksa hiyo kwa haya mahitaji walionayo hawa wakulima au mahitaji walionayo walaji au wachuuzi, wakafunguliwa mlango huo. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakhasa li sahib ariyati an yabi'aha bikharsiha, katika riwaya bikharsiha tamra yakulunaha rutaba, yakulunaha rutaba. Kwa hiyo sheria ikafungua mlango huo kwa sababu ya kuleta yusra na suhula katika jambo, kuna taisiri hapa. Kwa hiyo hadithi inatuonyesha kwamba bai'u al-araya ni jaiz, ni jaiz. Kadhalika tukisema jaiz maana yake ni yenye kufaa. Hadithi inatufundisha uwajibu wa kufanya sawa sawa baina ya vitu viwili vyenye kufanyiwa badali, kubadilishana. Kwa hiyo zikadiriwe zile rutab kuwa ni tamr, na yule anayezinunua akusudie kula hali ya kuwa ni rutab, pale atakapopewa basi azile zikiwa vile vile rutab. Alhadithu athani, hadithi ya pili katika mlango huu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama rakhasa fi bai'i al-araya fi 5 awsuq, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameruhusu katika bei al-araya Kwenye jazla tano, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu katika biashara au bei ya kukisia fi khamsati awsuq, katika jazla tano, au duna khamsati awsuq, au chini ya jazla tano. Kwa hiyo hapa pia imeweka kiwango maalum kisivukwe, nazo ni jazla tano, kwa sababu awsuq ni jamu ya wasq na ni himlu yablughu 60 saa, ni twika au mzigo wenye kufika pishi 60 kwa saa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo inafika takriban gramu 2040. Yani saa moja, pishi moja ni sawasawa na gramu 2040. Tulitaja hapa kwenye darasa zilizopita gramu 2040. Kwa lugha nyingine fupi ni kusema saa moja, yani pishi moja, bisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ile pishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawasawa na kilo 2 na gramu 40. Kilo 2 na gramu 40. Sasa ikiwa ni khamsatu awsuq, jazla tano, na khamsatu awsuq ni sawasawa na 60 saa, saa 60. Kwa hiyo wewe zidisha khamsatu awsuq, itakuwa khamsatu awsuq ni sawasawa na kilo 612. Pigeni hesabu haraka haraka, 612 hakadha, sawa. Mahitaji kwenda shule, iko wazi. 612 gramu 1040 ndio saa, ndio pishi moja, pishi moja bisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam. Hiyo iko sawa. Sasa hii saa moja ndio hivyo, ikiwezekana ziwe saa ngapi? Ha? Na wasqi moja kwa saa 60. Sasa alafu wazidisha kwa ngapi? Kwa 2000 na 40. Mshapiga hesabu zenu kweli? Sawa sawa na gramu na kilo 612, kilo 612, kwa sababu kilo moja ina gramu 1000 takriban, si inapungua pungua kidogo, sio? Au inazidi kidogo. Kwa hiyo wastani huo. Kwa hiyo kama tutauziana mazao yetu kwa njia ya makisio, basi zisizidi kilo 612. Khamsatu awsuq, jazla tano. Hivi ni vipimo vya zamani vilikuwa vikitumika. Sasa hivi tumeingia kwenye vipimo vya kilogramu, watu hupima kwa gramu. Mambo ya ratili na nini hayo yashapita na wakati. Haya. Kwa hiyo sheria iliporuhusu al-ariya kwa ajili ya haja ili watu wapate kula rutab, basi sheria vile vile ikaweka kiwango maalumu ambacho watu hawatakiwi kukivuka. Ndio maana hadithi hii Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu inaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu katika bei ya makisio kiwango ambacho watu watakiwi kukivuka, nazo ni jazla tano, na jazla moja ni sawasawa na saa 60. Jazla moja saa 60 kwa saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na saa moja ni sawa sawa na kilo moja, kilo 2 na Gramu 40. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii na hadithi iliyotangulia kabla yake kwamba kumejuzishwa katika kuuzwa bei ya araya kwa masharti. Sharti la kwanza iwe katika kiwango cha jazla 5 au chini yake. Sharti ya pili, ameruhusiwa mtu kuzinunua ili azile hali ya kuwa ni tende tosa. Wanawachuoni wengine wanasema lau kama atazinunua na asizile hali ya kuwa ziko tosa, biashara itakuwa imebatilika. Na ziwe zile tende kavu zitakazotolewa katika hiyo araya ziwe ni kwa kiasi cha zile tende ambazo ni tosa. Yaani kama hizi ni kilo 10, basi tutazikadiria kwamba zile zilizoko kwenye mti lau nazo kama zitakuwa ni tamri, zikija zikikauka zile zitakuwa kilo 10 kama hizi. Hatutazikadiria zile na zile pale pia kilo 10, hizi kilo 10 na hizi pia kilo 10. Tukadirie zile zilizoko juu ya mti kwamba nazo zikija zikikauka wizani wake itakuwa kama hizi, kwa sababu tende au hata mahindi, ngano zikiwa bado ziko katika ubichi ubichi zinakuwa ni nzito. Zikifika wakati wa kukauka zinanyauka, ule umajimaji ukiondoka zinapungua uzito. Sasa kuna watu wana uwezo wa kukadiria kwamba tende hizi rutabu hizi kwa hivi zilivyo, zikija zikikauka basi uzito wake au kilo zake ni kadhaa. Yani watu wameishi na mambo hayo kwa tajriba, kwa miaka mingi, wana uzoefu. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo hata katika mambo mengine ya majenzi, katika mambo mbalimbali, kuna mtu akija, wewe mwenyewe uliyejenga pengine usijue umejenga kwa kiasi gani, lakini yeye akaja kukupigia bei, yani kukupiga tathmini ya ujenzi wako wote, kuanzia misumari, kitu kadha kadha, hii nyumba yako thamani yake ni kiasi kadhaa, akawa hendi mbali na hapo. Basi hivyo hivyo katika mambo ya kilimo kuna hali hiyo. Na wengine wakitazama mnyama tu kwamba huyu ng'ombe wako huyu ana kilo kadhaa, ajua, si kwamba labda anafanya takahun, piga ramli au ajua dai ghaibu. Ni ile tajriba alionayo, anajua kwa urefu huu alivyo na unene huu, huyu atakuwa ana kilo kadhaa, wala hahitaji kuingiza katika mizani, na ukimpeleka basi utakuta ndio hivyo. Umeelewana? Kwa hiyo hizo tende zitakazotolewa ambazo ni rutab zitakiwa ziliwe hali ya kuwa ni rutab katika bai'ul araya, ziliwe hali ya kuwa ni rutab bado zikiwa ni tosa. Moja hiyo. Pili, zile tende ambazo ni rutab zilizoko kwenye mti ambazo ndizo zimefanywa makisio na hizi kavu, zitakapokuwa zimevunwa kutoka mtini zikakaa zikikauka, basi wizani wake unatakiwa uwe unalingana na huu wa hizi ambazo zimekauka. Ndio tarkhis ifanyike hapa, yani ndio takhris na takhmin ifanyika hapo. Na kadhalika basi sisizidi jazla 5 kilo 612, zaidi ya hapo mamnuu. Kwa hizi hadithi mtakiwa mzisome na mzifahamu maana yake, na hii ndiyo fiqhi yake kwa mukhtasar. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, man baa nakhla, mwenye kuuza mtende. Nakhli ni mtende na tamru ni tende. Kwa nakhli ni mtende wenyewe ule mti. Kwa man baa nakhla, mwenye kuuza mtende, qad ubbirat, uliopandishwa, Qad ubirat, uliopandishwa ni luqihat, fa talqih, kama ilivyokuwa katika kwa wanyama kuna kupandishwa, basi hivyo hivyo katika mimea, na ndipo jambo hilo wakulima wanalifahamu. Sasa umenunua mtende tayari ushafanywa talqih, ushafanywa ta'bir, fathamaruha lilbai'i, basi matunda yake ni mwenye kuuza, kwa sababu yeye amefanya ta'bir, ndiye aliyepandisha. Wewe ulinunua, sema mimi nishanunua. La, yule aliyefanya ta'bir ambaye ndiye mmiliki wa kwanza alifanya juhudi pale akaupandisha ule mmea au ile mitende akaipandisha, kwa hiyo ni yake. Wewe uliuziwa usiseme kwamba ni yako, illa an yashtarita almubta'u, isipokuwa akishurutisha mwenye kununua. Mnunuzi akashurutisha kwamba niuzie, lakini nataka uniuzie pamoja na mazao yako uliyoyafanyia takbir, hizi tende pia ziwe zangu, mavuno haya nanunua na mavuno haya pia yatakuwa ni yangu, kwa sababu mavuno baada ya hapo yatarudi kwake almubtaa. Lakini tunazungumzia haya ambayo sasa mazao yake yako juu ya mti na mwenyewe ameyafanyia takbir, haya yatarudi kwa yule albai, muuzaji. Illa an yashtarita almubtaa, isipokuwa akishurutisha yule mnunuzi. Almubtaa maana yake ni almushtari. Walimuslimin, na ana Imam Muslim riwaya inayosema waman ibtaa abda, na mwenye kununua mtumwa, yani mtumwa mwenye kumilikiwa, mamluk. Man ibtaa abda, mwenye kununua mtumwa, famaluhu lilladhi ba'ahu, basi mali yake, idhafa ya takhsisi hiyo, basi mali yake ni ya yule, mali yake huyo mtumwa, sio idhafa ya milkia, ni ya takhsis, ikhtisas, kwa sababu mtumwa hamiliki, lakini amechumwa. Sasa mali hii itakwenda kwa nani? Na ameuzwa sasa hivi. Pengine mtumwa ni hodari wa kuvua, ameingia baharini, amevua, amekuja na samaki, lakini kashauzwa, ameuzwa kwa huyu bwana. Ndio sasa anauzwa samaki, anao wanani samaki hao? Ni wa huyu muuzaji au wa huyu mnunuzi? Mnunuzi wa mtumwa, sio mnunuzi wa samaki, kwa sababu katika masala ya kumilikiwa, ya umiliki, mtumwa kama vile ng'ombe, kama mbuzi, kama kuku, yani ni bidhaa anamilikiwa na sayyidi wake. Kwa hiyo anachokimiliki yeye ni sayyid. Sasa pasije pakatokea mzozo hapa, mali yake ambayo inamhusu yeye, ile mali inayomhusu yeye ni ya nani? Sheria inasema famaluhu lilladhi ba'ahu, mali yake ni ya yule aliyemuuza, yule mmiliki wa kwanza. Illa yashtarita almubtaa, illa akishurutisha mnunuzi, yule mnunuzi. Sasa huyu muuzaji auza, sasa huyu mnunuzi sasa kwa sharti, lakini kile kinachomhusu yeye pia nchangu nimekinunua. Akishurutisha hivyo basi kitakuwa ni chake. Kwa lilladhi ba'ahu, lamu yapi? Lamu ya milki, ya umiliki. Umeelewana? Sasa hivi ukitaja masala ya kuuzwa na kununuliwa mtumwa ni jambo liko mbali na akili, kwa sababu ni jambo ambalo hatukulidiriki katika asri yetu, lakini alafu alqurun, maelfu ya karne hii ilikuweko. Wanadamu walikuwa wakiuzwa na wakipigwa mnada kama vile mbuzi na ng'ombe na kondoo, kwa sababu ya utumwa. Na utumwa hauna kabila wala haukuwa na dini, kwa maana ya kwamba makabila yote yameshiriki katika biashara ya utumwa na dini zote zimeshiriki katika biashara ya utumwa, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuweko. Machifu wakiwauza watu wao, mabwana wakubwa mabwenyenye katika makabila walikuwa wakiwa na watu wao wakiwauza, wakiwanunua, wahakadha. Mabepari wakubwa na nchi mbalimbali. Ndio sababu ya kuhama watu. Kaona kuna watu weusi katika Europe, kuna watu weusi, kuna watu weupe katika mahali fulani, kuna watu hivi, kuna mchanganyikano wa makabila. Na watumwa walikuwa Wako wa mataifa mbalimbali, wa Kiarabu, watumwa wa Kiarabu, watumwa wa Kituruki, watumwa wa Kichina, watumwa wa Kizungu, watumwa wa Kihindi, watumwa wa Kiafrika, watu walikuwa. Mambo haya yalikuwa. Mpaka sasa kuna baadhi ya makabila katika nchi zao ambao hawa hawaruhusiwi kufanya kazi fulani kwa sababu hawa asili yao ni watumwa. Lakini ni mambo yalipokuja baadaye yakafutwa, yakaondoka kwa kiasi kikubwa ulimwenguni, pamoja na kwamba katika baadhi ya nchi yanaendelea. Nakumbuka kuna nchi moja hapo katika nchi za Afrika kama si Mali basi ni Mauritania, wale watumwa wenyewe walikuwa wakifanya maandamano na migomo, hawataki, sisi ni watumwa na wale mabwana zetu, sisi hatuwezi wabakishiwe ule utumwa wao, wenyewe wataka kuendelea kuwa ni watumwa. Unaona kuna raha katika hilo, eh? Lakini asili hasa ya utumwa hasa ni kufru. Yani asili ya mtu kumilikiwa kwenda kwenye utumwa katika Uislamu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni kuwa huyu ni kafir. Kwa Waislamu wapigana, wasiokuwa Waislamu wakawateka wale, wakawafanya watumwa. Ndio asili kwa namna hiyo. Kwa mtumwa wa aina hii aweze kuuzwa, akanunuliwa, akajikomboa, na ni watu fulani wakitekwa tu wanakuwa watumwa. Mateka aina fulani kama wanawake na watoto, wakitekwa tu washakuwa watumwa. Ama watu wazima, wanaume waungwana, yani watu asili yao hawawi watumwa mpaka taratibu fulani zikishindikana. Fa imma manna ba'du wa imma fidaa, imma wanaweza kuachwa huru au wakajikomboa wao wenyewe, au kama hawana uwezo wakafanywa kuwa watumwa. Sasa wakifanywa kuwa watumwa ndio wanakuwa